China na Urusi zinatajwa miongoni mwa nchi ulimwenguni ambazo zinaunga mkono juhudi za rais wa Korea Kaskazini ama kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un, hasa pale anapotumia ama kufanya majaribio yake ya silaha mbalimbali ambayo yanaonekana kuwa ni tishio kwa mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani, lakini pia majaribio ambayo yamemfanya Bwana Kim Jong Un kuwekewa vikwazo na nchi hizo za kimagharibi. Zaidi endelea kuwa nami katika suala hili uweze kufahamu juu ya hili. Nchi za mataifa ya magharibi zinaiona Urusi pamoja na Uchina kuwa miongoni mwa nchi ambazo mara kadhaa zimekuwa zikitetea nchi ya Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini miongoni mwa nchi zinazoongozwa katika kupitia mifumo ya kijamaa ni miongoni mwa nchi ambazo mara kadhaa zimekuwa zikiwekewa vikwazo na mataifa hayo ya magharibi. Lakini mara kadhaa wakati nchi nyingi zikiona Urusi na China kuwa nchi ambazo zina ushawishi, zimeiambia mara nyingi kwamba zinapaswa kuzungumza na kiongozi wa nchi ya Korea Kaskazini kuachana na kurusha makombora yake ya nyuklia, lakini pia yale makombora mengine hasa katika rasi hiyo ya Korea. Wakati fulani viongozi mbalimbali wa magharibi akiwemo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, lakini pia Rais wa Marekani Joe Biden waliwahi kuzungumza na viongozi mbalimbali wa China pamoja na Urusi juu ya kile kinachofanywa na nchi ya Korea ya Kaskazini. Katika mkutano uliofanyika huko Malaysia, mkutano wa G20, Rais wa Marekani Joe Biden alikutana na mwenzake wa China Bwana Xi Jinping, na miongoni mwa mambo ambayo waliyazungumza ni juu ya Uchina kuishinikiza nchi ya Korea Kaskazini kuachana na kurusha makombora yake katika maeneo ya bahari ya Japan pamoja na eneo lote la rasi ya Korea. Hata hivyo, rais wa China Bwana Xi Jinping hakujibu lolote juu ya suala hilo la Korea Kaskazini, na hili likawafanya watu wa magharibi kuona kwamba pengine China inaitetea sana Korea ya Kaskazini ama inafurahishwa na kile kinachofanywa na Korea ya Kaskazini, hasa urushaji ama ufanyaji wa majaribio yake ya nyuklia. Lakini kilicho chini ya pazia ni juu ya kile ambacho Korea Kaskazini imekuwa ikieleza kwamba inafanya hivyo kutokana na matishio yanayotoka katika nchi hasa za magharibi, na hapa kubwa ni nchi ya Marekani ambayo mara kadhaa imekuwa ikiingia na majeshi yake huko nchini Korea Kusini na kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi, jambo ambalo Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini, anadai kuwa huo ni uchokozi ambao unafanywa na Marekani katika eneo hilo. Hata hivyo, Korea Kaskazini iliwahi kusema kwamba endapo tu Marekani na Korea Kusini pamoja na Japan ambazo zimekuwa mstari wa mbele katika kufanya mazoezi ya pamoja katika ukanda huo, kama zitarusha makombora yake katika eneo hilo la Korea Kaskazini, ni wazi nchi hiyo itaweza kutumia makombora yake ya silaha ambayo anaendelea kuyafanyia majaribio. Inadaiwa kwamba Korea Kaskazini wakati huu imejiimarisha mno katika masuala ya kisilaha na ina silaha nyingi hasa za kinyuklia, jambo ambalo rais wa nchi hiyo ama kiongozi mkuu wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un aliwahi kuambia ulimwengu kwamba unapaswa ufahamu Korea Kaskazini ni taifa la kinyuklia kama lilivyo taifa lingine la Marekani, Ujerumani, Urusi, China na mataifa mengine. Kauli hii iliwatatiza sana watu wa magharibi na kuelewa pengine labda Korea Kaskazini inajipa kiburi na kutaka kutumia nguvu zake ama ubabe wake katika kufanya lolote juu ya hili, na hii ndio maana bila kuwa na woga mara kadhaa, ukiachana na vitisho inavyopewa na nchi za magharibi pamoja hata na Umoja wa Mataifa, lakini imekuwa ikifanya majaribio yake ya silaha hizo za kinyuklia. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaiona nchi hiyo ya Korea Kaskazini kwamba inafanya hivyo kutokana na kwamba ina anayemtegemea. Hata hivyo, wengi wanafikiri ni Uchina pamoja na Urusi ndio nchi zinazotegemewa sana na Korea Kaskazini, na hata katika mikutano mbalimbali ya kimataifa mara kadhaa Korea Kaskazini imekuwa ikipata utetezi kutoka kwa China pamoja na Urusi, hasa pale zinavyopiga kura ya turufu katika masuala ambayo yanaihusu Korea ya Kaskazini. Na hata wakati huu kura ya turufu imefanyika siku ya hivi karibuni wakati wa mkutano, moja kati ya mikutano ya Umoja wa Mataifa hasa inayohusiana na masuala ya kiusalama. Urusi pamoja na China zimeitetea Korea ya Kaskazini hasa kutokana na urushaji wa makombora yake ya hivi karibuni, makombora ambayo yameonekana kuwa ya tofauti mno kuliko yale yaliyopita ama yaliyofanyiwa majaribio katika siku zilizopita. Wajumbe katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC walikutana siku ya Jumatatu kujadili urushaji uliofanyika Alhamisi iliyopita wa kile ambacho Korea Kaskazini inasema ni aina mpya ya kombora la kuvuka mabara Hwasong-18. Mabalozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa UN Linda Thomas Greenfield alisema wanachama wawili wanaendelea kuitetea Korea Kaskazini, na hapa anawataja wajumbe kutoka China na Urusi wametumia nguvu ya kura zao za turufu kuzuia azimio la kuweka vikwazo vikali dhidi ya nchi ya Korea Kaskazini. Balozi wa Japan katika umoja huo Ishikane Kimihiro alisema kukataa kwa baraza hilo kutekeleza maazimio yake kumedhoofisha kuaminika kwake. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun alisema mazoezi ya kijeshi ya Marekani karibu na rasi ya Korea ni sababu kuu ya wasiwasi. Balozi wa Urusi katika UN Vasily Nebenzia naye ameishutumu Marekani kwa kuvuruga mikutano ya Baraza la Usalama kwa malengo dhahiri ya kipropaganda. Afisa mmoja wa chama tawala cha wafanyakazi cha Korea Kaskazini aliongeza ukosoaji na anasema kwamba hiki kinachofanywa ni kitendo cha nchi za Magharibi kuhakikisha zinaizuia Korea Kaskazini kuendelea na urushaji wake wa makombora, lakini sasa wanakatishwa tamaa na nchi ya Urusi pamoja na nchi ya China. Lakini kwa mujibu wa Ri Pyong Chol alitoa taarifa inayosema uendelezaji wa silaha unaofanywa na Korea ya Kaskazini ambao ni mpya ni hatua halali ya kuimarisha ulinzi wa nchi hiyo, lakini jambo ambalo wanapaswa kuzingatia ni Marekani kuondoa majeshi yake ama kuachana na mazoezi ya kijeshi ambayo kila wakati yamekuwa yakifanyika katika rasi ya Korea. Lakini pia inadaiwa kwamba Marekani imepeleka silaha za kinyuklia katika eneo la Korea ya Kusini, jambo ambalo limezidisha mzozo huo kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini pamoja na Marekani na Japan. Hata hivyo, utetezi wa Urusi na China katika Korea Kaskazini huko katika Umoja wa Mataifa ni kutokana na kile ambacho anakieleza kwamba kile kinachofanywa na Marekani kupeleka majeshi yake huko Korea ya Kaskazini, Korea ya Kusini kunaifanya Korea Kaskazini kuendelea na uendeshaji wa makombora yake ama kufanya majaribio makombora yake mbalimbali, na lengo la Korea Kaskazini ni kwa ajili ya kujilinda na si vinginevyo. Hadi sasa Korea Kaskazini tangu imeanza kufanya majaribio yake ya silaha mbalimbali za makombora masafa marefu, masafa ya kati na masafa mafupi, haikuwahi kushambulia nchi yoyote, na ndicho ambacho China na Urusi inaitetea nchi hiyo kwamba inafanya tu majaribio kuonyesha dunia kwamba kama kuna mtu anataka kuishambulia basi afahamu hataweza kurudi salama ama hataweza kukaa salama dhidi ya nchi hiyo. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.